Karibuni na ujambo mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii Kuna Nini News. Leo ni Ijumaa ya tarehe Oktoba 4 mwaka wa 2024. Nini tunakuandalia muda huu? Wakaaji wakulima wa Kyavinyonge ni kwenye ukingo wa Ziwa Edouard wilayani Beni wanalalama muda huu kutokana na kuharibiwa kwa mimea yao. Kulikoni? Nani aliyeharibu mimea? Ndugu msikilizaji usibanduke, ndugu mtazamaji usibanduke. Hii ni channel yako pendelevu Kuna Nini News. Ninayekuandalia si mwingine bali ni mimi Msekedide. Upande mmoja watu wauliwa, upande mwingine watu wakufa vifo vya kawaida, kwingineko ajali za hapa na pale. Goma nako watu wazama majini, Kyavinyonge mimea ya watu nayo yakatwa katwa. Vifo ni vya aina nyingi. Tega sikio. Anayekuandalia habari mchana mwa leo ni mimi Msekedide ninayesema karibuni. Naam. Habari zinazotufikia za sasa ambazo ni za leo hii tarehe Oktoba 4 mwaka huu wa 2024 kutoka sehemu za Kyavinyonge kwenye ukingo wa Ziwa Edouard. Wakaaji wamelalamika kuona wamekata kata mimea yao ndani ya shamba zao. Mimea yaliyotegemewa kuwasaidia kupiganisha njaa mnamo siku za usoni yote yakatwa katwa. Kisa na mkasa ni kwamba au watajwa kwamba waliweza kulima na kupanda mimea eneo la mbuga la wanyamapori la Virunga. Nani wamekatakata mimea? Licha ya kuwa ndani ya maneno haya utakayoyasikiliza ni lugha ya mahali, lakini na kuomba andamana nasi, tega sikio tangu mwanzo wa maneno hadi mwisho, utasikiliza kwa kuwa Kiswahili kimo ndani, kwa kuwa utajua mwenyewe nini kilichotokea.
Maisha yetu na vivre Kyavinyonge njoo ile. Ni kukata tu vyakula, hakuna suivi, hakuna kitakuwa tu ni kukata. Njoo vile mabikata mwi asubuhi kuista pete.
Ulebaya obuhoti obwabiriera.
Karibu na masomo nzangi.
Ende nawe itiyo Mungu ee. Itiyo Mungu ee. Obuhoti bwayi Mungu. Leba obosi kubwabiriera. Bamabikulangira obosi bwahisi bwahisi. Lebaya abakanalya kalyo, abakanalya kalyo. Banu babya bakalya mabi wa Demerode. Sibali bathera esyofuranga syomotsungu. Demerode akabathumira esyofuranga ibasyaghulako ebyalya. Ulebe ekyathukalholako Kyavinyonge kyabathukalholako.
Nepane saki. Ukupe nani? Arunga bushia mahanga mubirekerako.
Lebaye ebyo bamabikolha ebikusa byebyo, ebikusa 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 byebyo.
Ah, sauta mbebea. Ah, Natapeleka maiti kule Katembo. Ikutana kukumaki.
Alisha mwandikia, iko na kebi yake.
Munalebire obuhoti Mungu uhambe bosi abo. Mungu muko namususa kwe.
Ehe yuka hamba wa iyo.
Mungu yo twamabighalirwa Kyavinyonge Mungu ulebaye baparaka ekyo bamathukolako, ekyo bamathukolako Mungu tuyire thuthi, tuyire thuthi na Mungu tuyire thuthi Mungu omuparaka amabithutesa Mungu.
Pale. Shapitia huko.
Yo thukaholha thukaholera Kyavinyonge Mungu.
Evita Kyavinyonge yaneyo.
Baba wasiryaonzela ye yo Mungu muparake muparake omuparake amabithutesa muparake yoyo
Mabara alwa berteseka.
twamabighalirwa eno Mungu busana na Demeroda mundande nyathubuga
Abanali.
Mashakata presque kwa sisi mzima yuko nakata hawajali mimi asubuhi.
muthi mukakolha manzira.
Oro ita alitoka huku jana. Mea banaonyesha kumbe defaki hakuna chicha nasemewaka yote tu kukata. Sio drole tena mkoseso ya masomo ya Ista PT. Manake hakuna chicha na stula watu juu iko koseso yenye shaka kwa pete na bashaka kama na masomo me. Viko nakata na vyakula vyenye mkoseso ya masomo. Inakuwa maisha. Njoo ile hali nyetuko mkia Vinyonge. Tupe mtusaidie, mwambie viongozi. Hatuishiki juu ya kunani, tunishiki juu ya vyakula vyenye viko nalemewa, me uone maisha yetu na vivre.
Na kukata tu, hakuna shoa, hakuna chitakuu. Tena wanakamata mkatikati, hawakuchagua tu, walifuta chagua shamba mkatikati tikitiki ndio wanakamata. Maana wengine tunaviacha tu wanakata mkatikati. Ndio hali ile tukwama.
Kama munavyomfuata mama huyo kama vile baba kwenye masemi yao, wanaotuhumiwa kuhusika na uharibifu wa mimea si wengine bali ni wahuduma wa chuo cha ulinzi au kitengo kinachohusika na ulinzi wa mazingira nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ICCN kwa ufupi. Kwa kuwa ni habari za sasa, juhudi zetu za kuwapata watuhumiwa hazikufua dafu, yaani juhudi zetu zililambulia patupo. Upande mmoja kwatokea vilio vya watu kuteketea kwa kuzama ndani ya ziwa Kivu, upande mwingine ni Kyavinyonge kwenye ukingo wa ziwa Edward, watu walia mimea yao. Na ni kufikia hapo sina cha ziada. Hii ni Kuna Nini News, na mimi ni Msekidide ninayekutakia kila laheri. Ninachokuomba ni mchango wako wa kuungana nasi kwa kusubscribe, kulike, yaani kuipenda channel yako hii Kuna Nini News, na kushare, bila kusahau comment yako ndogo chini ya video hii. Asanteni.